Wakazi waishio mwambao mwa ziwa Nyasa wanakumbwa na changamoto ya usafirishaji baada ya meli ya abiria na meli ya mizigo kusitisha safari zake katika ziwa hilo. Wananchi hao wanalazimika kutumia usafiri wa boti pamoja na mitumbwi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambapo pia ongezeko la gharama za usafirishaji wa abiria pamoja na mizigo. Pia matumizi ya vyombo hivyo imekuwa si salama kwa wakazi hao wa ukanda huo kutokana na hali ya ziwa hilo kubadilika mara kwa mara na kupelekea ongezeko la ajali nyingi za majini. Pia imekuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi hao wanapohitaji huduma za dharura kama kina mama wajawazito kujifungua, hupelekea muda mwingine kujifungulia majumbani na muda mwingine kujifungulia njiani wakielekea kupata huduma hizo, na muda mwingine hupelekea hata kupoteza maisha ya mama pamoja na mtoto. Hapa kaimu mwenyekiti aelezea changamoto hiyo.
Kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Ugindo. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge wa wilaya hii ya Ludewa kwa yote mlioongea. Hususani kilio chetu wananchi wa Kilondo ni kwamba tumebanwa sana juu ya usafirishaji au barabara na hususani na watumishi pia. Hususani huo ni kwamba barabara zinatutesa sana. Upande wa mama na wanapofika stage ya kupata ujauzito wakati wa kujifungua wanapata shida sana. Kwa sababu tukitegemea sana upande wa maboti yanatupa shida. Mtu unapanda unasafirisha mtu mgonjwa wakati inatakiwa labda afike ndani ya masaa 3, ndani ya masiku 6 anafika sehemu husika. Tunaumia sana, na kwa sababu akina mama ni msaada mkubwa sana, ndo tunategemea awe rais awe mbunge, ndio akina mama waliofanya sapota kubwa sana kutuweka hapa duniani. Kwa mfano anatoka labda hapa Kilondo anasafirisha anaenda hospitalini Matema, lakini hususan kwenye maji inakuwa ni zorba, uwezekano wa kusafiri inakuwa ni shida sana. Bado mama analalamika, uchungu umemkuta, mzazi mume wake anapata shida sana, kwa hususan kwa ajili ya usafiri huo, kumsafirisha kwa wakati kwenda kufika sehemu husika. Lakini najua mheshimiwa, ingekuwepo barabara wangeweza kujikwamua kwa wakati mwafaka. Anapatwa tatizo saizi, muda huo huo mtambo unapigwa, unakuja unamchukua na kumpeleka sehemu husika. Hususan wenzetu huko wana ambulance inafika wakati mwafaka kumchukua na kumsafirisha. Tupiganie tukomboleke, kwa sababu mbao za maboti unashtukia unabeba mgonjwa kufika Nsere inazima injini, inabidi urudi tena mpaka Ifungu. Na kwenye maboti humo humo bahati mbaya anafumuka. Kwa hiyo unakuja kwa kukuta ziwa hili hakuna anayetabiri kwamba ni hali gani itakayobadilika. Kwa hiyo utakuja kukuta kina mama wanapata shida kubwa.
Licha ya changamoto hizo, serikali imeanzisha uchimbaji wa barabara ambayo barabara hiyo itawezesha kuunganisha vijiji vyote vya mwambao na itapelekea kupunguza kutegemea usafiri wa majini pekee na kuanza kutegemea usafiri wa nchi kavu. Barabara hiyo ikikamilika, vyombo vingine vya usafiri vitaanza kuingia katika vijiji vyote vya mwambao ikiwemo pikipiki, magari na vyombo vingine vya usafiri wa nchi kavu. Wananchi hao wanasema wataishukuru sana serikali endapo barabara hiyo itakamilika. Hii ni EM Online TV. Usisahau kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pia usisahau kutufuatilia katika akaunti yetu ya YouTube kwa jina la EM Online TV. Cha kufanya unachotakiwa ni kusubscribe ili kuweza kupata habari zetu punde tu zinaporushwa.